Mwenzangu nakusalimu, natumai neno huna. Mipili napata, nataka fahamu, nyumbani kuzima sana. E wangu madhamu, nipa nipate bayani.
Kwa hakika neno sina, nyumbani kumetulia, na hata wote vijana na mke nyumbani pia. Ni paneno la maana mwenzangu lonijia.
Wawahi habari sina, ila janga metungia. Wazee hata vijana mno wajisumbukia. Kuna janga la Corona, wapi lilipotokea?
Sawa.
Ndio.
Watu wamedhoofika na wengi wamejifia, hatujui pa kushika, dhiki zimetulemea.
Nieleza dhiki gani sisi zilotulemea? Naona kwetu nchini mambo yote yako sawa. Ufafanuzi yakini nami mpate sikia.
Imekuwa kazi ngumu mwananchi kumjuza, ni heri kumpa sumu kama kweli kumweleza. Tusipotia fahamu, Corona itatumaliza.
Sasa nataka fahamu la ukweli nieleza, ni kumpa gani sumu mwananchi kumliza? Nipa jawabu timamu, unitoe kwenye giza.
Mambo yamewekwa wazi, serikali kwa hakika. Kukaa ndani kwa nyezi, serikali imeweka. Kulalama ni kwa upuzi, wananchi kutamka. Takueleza ya mwanga, tutakosa kitu gani tukiwa tutajikinga? Hili la kuweka ndani wananchi ulipinga.
Nakueleza sharafu, sikia nikwambialo, hii kubwa takilifu kwa mimi nionao. Kati ya pingao kafu, mimi ni mmoja wao. Na laumu serikali watu kuwaeka ndani, na laumu serikali watu kuwaeka ndani, hawakutuza akili kulifanya hili, lakini watutia mshikili, tumekuwa taabani
Hii ni faida yako bana, usikashifu serikali. Hivi huoni vituko mambo yalivyobadili? Hii ni misukosuko, soteni tuyakubali. Haya yote yangafanywa ni kupunguza hatari, umeelewa?
sana.
Na pale unapoonywa wewe usijifanye hodari.
No.
Tumeelewana?
No.
Mambo hubambanywa na sisi lazima tukiri.
Sipingi kwa ujauri, ni mambo yatendekao. Wallahi, sipingi kwa ujauri, ni mambo yatendekao jamani. Hili ninawahubiri msikie kwa kituo. Shida ni kwa askari, kwa kichapo tupao.
Haswa.
Wallahi, lawama kwa serikali, nguvu anazotumia kutupiga ni hodari kama sisi maharamia jamaa. Wakumbuke si uzuri, watu wengi waumia jamaa. Wallahi.
Uyani nao ni kweli, rafiki yangu, mimi nimeyashuhudia. Sikukatishi kauli, lakini hela nami nisikia, tusipotia akili bure tutajifia.
Pia.
Ni hivyo
Wallahi, tena hawana mipango, mambo anatufanyia, wazunguka na magongo, ni fujo kututilia, henda kubisha milango, watu ndani wamejikalia jamaa.
Kama makazimeni.
Wallahi tena makosa tena, wako mlangoni na watu huwabishia, watu wote wako ndani, heshima huwakosea.
kweli.
Wallahi tena Huwapiga piga kwani hawajui ni hatia hii waifanyao.
Hawajui.
Kisha ndio hiyo sasa.
Lakini wao si mahayawani, ni binadamu yakini, wana akili kichwani na wana hisia moyoni. Takuwaje ya kuhini na haki yako sheriani?
Waeleza wenzetu wasikie maswahibu, ni watupe haki zetu, watueleze taratibu. Roho wakipiga piga watu, wallahi raia watawajibu Hawakubali.
Kabisa. Tukubali.
Angalia, ikiwa ni raia kuwajibu, si suluhu wasilani. Mkiwatia dharubu hawakubali jamani. Kupiga ni kwa sababu sikuonewa jueni.
Wallahi hawana sababu kikueleza mwendani, wao hutia dharubu tu kuingia mitaani, tena sana hujaribu kubishabisha majumbani.
Ehe.
Mimi pia ni mwenzenu, mbona dhiki sizioni? Uharibifu ni wenu, majiwe mwarushiani. Askari ni ndugu zenu, vituko siwafanyieni.
Si ndugu zetu.
Hili janga ni hatari, twalijua sisi sote,
Hapo sasa.
lakini nawashauri wanisikie kwa wote, na waomba askari kupiga watu waate,
Waate.
lakini makubali hakika kauli yako
Sasa hapo.
Ulonena njamali, hizi ni kubwa zituko, na tushikane kwa kweli gonjwa hili kwani liko
Basi.
hili gonjwa ni hatari, sote tushikamaneni, tuweni na askari pamoja, tuunganeni, liwe mbali mnawari kabisa bali.
Nimefurahi yakini kunelewa kwa hakika, na walioko nyumbani yafaa kuzipeleka salamu, zichukueni kwa fasaha kufika.
Zitafika tu.
Salamu tazipeleka kote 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 majumbani. Kwa hayo ulotamka nimekubali mwendani. Muhimu kwetu kushika gonjwa hili tuepukeni. Ya mwisho yangu kauli nitakayo ikariri, tuweni na serikali tena tuweni uzuri, na sote tukubalini kwa jambo hili kukiri.